Naam, athari za bei ya mafuta ya kupikia kupanda zimeanza kujitokeza kufuatia meli mbili za mafuta hayo kukwama kwa zaidi ya wiki 2 katika bandari ya Dar es Salaam kutokana na mvutano wa kiwango cha tozo ya kodi inayodaiwa kusababishwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Mkemia Mkuu wa Serikali pamoja na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Azam News imezungumza na baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wakiwemo wafanyabiashara ambao wamelalamikia kuadimika na kupanda bei ya mafuta hayo ya kupikia na kuiomba serikali ilipatie ufumbuzi tatizo hilo, kwani wao hawajui sababu ni nini. Hata hivyo, Mamlaka ya Mapato nchini TRA imebainisha kuwa meli hizo zimekwama bandarini kutokana na kutowasilisha vithibitisho kama mafuta hayo ni ghafi yanayotakiwa kulipiwa kodi ya asilimia 10 au yameshachakatwa na kutakiwa kulipiwa asilimia 25. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Kuna meli mbili ambazo zimeshikiliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa ajili ya kufanyia uchunguzi kuhusiana na swala zima la mafuta hayo kama ni ghafi au la. Na sasa tumepita katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kuangalia bei ikoje, huku watu wakilalamika kwamba bei imepanda ghafla na hawajui chanzo chake ni nini.
Imeongezeka kutoka 51,000 mpaka sasa hivi imefikia shilingi 56,000 ndani ya kipindi cha mwezi haujaisha mpaka sasa hivi. Kwa sasa hivi yani ndio hali imebadilika, kupatikana kwake kwenyewe hayapatikani.
Hatujui kimetokea nini, tumeona ghafla tu hicho kitu kimetu, yani kimetokea madukani, tunaenda mafuta yamepanda. Sasa huko tunanunua 2800 kwa sasa hivi mpaka 2000 mpaka 3800 au 3600. Kiujumla kwa kweli yako juu sana mafuta.
Mafuta adimu, sometimes unaweza ukafika mafuta hamna, unaweza ukahangaika. Mfano kama leo nimeenda kuyapata Kagera huko Magomeni hamna. Yaani haueleweki, yani kila duka lina bei yake. Dumu la mafuta unafika sehemu unaambiwa 60, 62. Yani ina maana kiufupi yani ni shida tofauti na mwanzo jinsi tulivyokuwa tunanunua.
Ili kupata undani wa suala hilo, nimezungumza na mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Nataka kufahamu ni kiasi gani ambacho mnakidai mpaka sasa hivi kwa meli ambazo mmezishikilia za mafuta bandarini.
Fahamu tumeshikilia meli mbili za mafuta ya kula na vielezo vya aliyeagiza mafuta hayo ni kwamba ni mafuta, wanasema ni mafuta ambayo ni mafuta ghafi, na tumeomba vielezo vya ziada kuthibitisha hilo, ambavyo mpaka sasa hivi hatujavipata hivyo vielezo. Kwa hivyo bado mafuta hayo yanastahili kutozwa asilimia 25 ya kodi badala ya asilimia 10 ambayo inaweza kwa mafuta ghafi, kwa sababu kuna viashiria kwamba ni mafuta ambayo yameshasafishwa.
Kwa hiyo mtaendelea kushikilia hivyo mpaka lini?
Mpaka vithibitisho vitakapoletwa, vinginevyo muhusika mlipa kodi au mwagizaji wa mafuta anao uhuru wa kufuata taratibu za kisheria ambazo zipo kwa kukata rufaa endapo anaona anaonewa. Iko bodi ya rufaa ya kodi au bodi ya kodi na bodi ya rufaa ya kodi kwa ajili ya kuweza kukata rufaa na vielelezo vyake ili aweze kusikilizwa. Kwa hiyo huko utaratibu mzuri tu wa malalamiko ambako unaweza kufuatwa endapo ana hakika ana vielelezo vyake.
Lakini kuna uhaba wa mafuta umeshaanza kujitokeza.
Cha msingi muhusika afuate taratibu. Upande wa TRA ni kwamba tunaangalia taratibu na sheria zinazohusiana na kodi. Kwa hiyo taratibu lazima zifuatwe ili bidhaa husika iweze kuingia sokoni. Kwa hiyo cha msingi wahusika inabidi wafanye lile wanalotakiwa kufanya kama ambavyo tumeshawasiliana nao. Tunasubiri walete vielelezo na sisi tufanye inayotakiwa waweze kulipa kodi inayostahili. Wakati
Hamjaweka kipindi maalum cha labda ikifika kipindi fulani mtataifisha au mtapeleka sehemu fulani ili kusaidia au?
Taratibu za kodi na sheria husika zifuatwe ni cha msingi.